ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja Allah subhanahu wa ta'ala, barakallahu fikum, Allah kubarikini. Miongoni mwa sifa ambazo anazitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Mu'minun, baada ya kutanguliza sifa zilizotangulia katika khutba zilizotangulia, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru marumin faman ibtagha wara'a dhalik faulaika humul aadun. Allah subhanahu wa ta'ala anazitaja sifa za waumini ambao wamefaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao wanazihifadhi tupu zao, wanajihifadhi na balaa la azzina walliwat, na yale ambayo yanapelekea katika mambo hayo. Walladhina hum lifurujihim hafidhun. Faqala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ay walladhina hum qad hafidhu furujahum min alharam, ni wale ambao wamezihifadhi tupu zao kutokana na mambo ya haram. Fala yaqauna fiha, fala yaqauna fima nahahum Allah, na wala hawayafanyi yale ambayo amewakataza wao Allah subhanahu wa ta'ala, min zina au liwat, kutokana na uzinifu au liwat. Wala yaqrabuna. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akasema, wala yaqrabuna siwa azwajihim, na wala hawakurubii waumini wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wake zao. Hawakurubii, hawasogelei waumini wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wasiokuwa wake zao wa halali waliohalalishiwa na dini ya Allah na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha akasema al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala akitafsiri aya hii, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao wanazihifadhi tupu zao, ay ani zina. Makusudio yanakusudiwa kwenye aya hii kutokana na zinaa, wanajihifadhi na uzinifu. Wa min tamami hifdhiha, na miongoni mwa mambo ambayo yanatimiliza jambo la kujihifadhi na uzinifu, tajannubu ma yad'u ila dhalik, ni kujiepusha na yale ambayo yanapelekea katika jambo la uzinifu. Kanadhri, kama mtu kutazama, kumtazama mwanamke ambaye si halali yake, au kutazama picha chafu, au kutazama chochote ambacho kinapelekea kitu hicho kwenye janga la uzinifu. Kadhalika na kujiepusha na kumgusa mwanamke ambaye si halali yako, wa ghairu dhalik, na mambo mengine ambayo yanapelekea katika janga hili la uzinifu. Ndugu zangu katika imani, leo hii katika mujtamaa wetu jambo la uzinifu linaelekea kuwa jambo ni la kawaida mno. Si ajabu leo hii, si ajabu katika jamii yetu ukamkuta kijana anajinasibu na imani, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anaswali, lakini ameangamia katika jambo hili. Si ajabu ukamkuta kijana anasimulia yale ambayo ameyafanya juzi na jana kutokana na janga hili la uzinifu lilivyokuwa ni jambo la kawaida katika jamii. Wala si ajabu ukakuta waumini wanajifakharisha mbele za watu, wanajifakharisha na kuelezea na kuwataja watu ambao amewazini, amelala nao, hali ya kuwa anajifakharisha kwamba yeye ni kidume. Bali jamii inamuhesabu kijana ambaye amejiweka mbali na janga hili la uzinifu ni mtu aliyepitwa na wakati, watamfanyia mikakati na yeye aingie katika janga hili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sifa za waumini ni wale ambao wenye kuzihifadhi tupu zao kutokana na zina na alliwat. Bali ndugu zangu katika imani, jambo la uzinifu Allah subhanahu wa ta'ala ameliwekea adhabu kali kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Furqan akiwataja ibadur rahman, akataja sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, waja wa Allah ni wale ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, waja wa Allah ni wale ambao hawaiui nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha nafsi hiyo kuuawa, illa bilhaq, isipokuwa kwa haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezielezea. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala yaznun, wala wenye kumwamini Allah, waja wa Allah hawazini, hawafanyi jambo hili chafu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman yaf'al dhalik, na mwenye kufanya hayo, mwenye kufanya hayo aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala mina shirk, Akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au akaua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha kuuawa, au akazini, yalqa athama, basi mtu huyo atakutana na adhabu ya Allah katika moto wa athama. Ulama mufassirun wakasema ay wadiyan fi jahannam, hili ni bonde, ni bonde lipo katika moto wa jahannam, katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyo ataingia humo, yalqa athama, atakutana na athama, yudhaaf lahu aladhab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yudhaaf lahu aladhab yawm alqiyama, ay yuqarriru alayhi wa yughallaq, itakaririwa kwa mtu huyo adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, itarejelewa adhabu juu yake, wa yughallaq, na itakuwa adhabu kali juu yake kwa mtu huyo. Al-Imam Ikrima rahimahullahu ta'ala alivyotafsiri aya hii athama akasema audiyatun fi jahannam, hili ni bonde katika moto wa jahannam, yu'adhabu fiha, wanaadhibiwa katika bonde hilo azzunat, wale ambao wamefanya dhambi ya uzinifu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayakhludu fihi muhana, na watakaa humo hali ya kuwa wamedhalilika, wamedhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, aya hii imekuja tasdiqan linnabii sallallahu alayhi wasallam, kumsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haithu suila, pale ambapo alipoulizwa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na adha, kutokana na dhambi iliyokuwa kubwa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hii ameielezea Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Qultu, Abdullah bin Mas'ud anasema nilisema mimi, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, ayu dhanbin a'zam, ipi ni dhambi kubwa zaidi? Abdullah bin Mas'ud anamuuliza mjumbe wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ipi ni dhambi kubwa kuliko zote? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, an taj'ala lillahi nidda, ni kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa khalaqak, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba wewe. Qultu, Bin Mas'ud akasema nikasema, inna dhalika la'adhimun, hakika hilo ni kubwa kweli. Thumma ay, kisha jambo gani ni kubwa kuliko hilo? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, an taqtula waladak khashyatan an yut'ima mak, ni kumuua mtoto wako hali ya kuhofia kula pamoja naye. Ulama shurah wakaeleza, imma mtu akamtanguliza mwanawe kwa sababu ya njaa kali, au mtu kutokana tu na uchoyo wake akaamua kumuua mwanaye kwa sababu tu yeye ni mchoyo. Hii ni dhambi miongoni mwa dhambi inayofuata aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qult, Bin Mas'ud akasema nikasema, thumma ay, kisha dhambi gani inayofuata? Qal, akasema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam, an tazniya bihalilati jarik, an tazniya bihalilati jarik, ni mtu kuzini na mke wa jirani yake. An tazniya bihalilati jarik, ni mtu Kuzini na mke wa jirani yake. Wangapi miongoni mwetu wanawafisidi wake wa jirani zao? Dhambi hii kubwa mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam amelieleza hilo, haithu qal, alivyosema, laisa minna, si katika sisi, man habbaba imra'a, atakayemfisidi mwanamke, ala zawjiha, juu ya mumewe. Laisa minna, si katika sisi, man habbaba imra'ata, atakayemfisidi, atakayemlaghai mwanamke ambaye ala zawjiha, juu ya mumewe, yupo kwenye ndoa, akajiona yeye ni kidume mkarimu mno, akafanya ikram, lengo kumfisidi mwanamke huyo juu ya mumewe. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu huyo si katika sisi. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, enyi watu waja Allah subhanahu wa ta'ala, ayat wa ahadith wa aqwalu salaf rahimahumullah ta'ala, aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na aqwalu salaf kutokana na janga hili la uzinifu, kathiratun jidda, ni nyingi mno, bali zimetajwa baadhi za adhabu ambazo atakutana nazo mtu huyu endapo atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hajatubia juu ya dhambi hii ya uzinifu. Al-Imam Shamsuddin Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Al-Kaba'ir, katika kitabu chake Al-Kaba'ir akiyataja madhambi makubwa ambayo sheria imeeleza juu ya madhambi hayo na zile adhabu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala juu ya madhambi hayo, akaeleza inna zunata, hakika watu ambao wamekufa kwa uzinifu, muallaquna bifurujihim, hawa wataning'inizwa kwa kutumia tupu zao, fi nar, katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, wayudhrabuna alaiha, na watakuwa wanapigwa wakiwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudhrabuna alaiha, watakuwa wanapigwa na mijeledi. Kisha akasema al-Imam, hawa watu baada ya kufanyiwa adhabu hii wamening'inizwa kupitia tupu zao, wakawa wanapigwa mijeledi. Hawa watu istaghatha min darbin, wataomba msaada watu hawa, watapiga ukelele wa kuomba msaada kutokana na kipigo hiko. Kisha al-Imam akasema nadatuhu azzabaniya, watanadi malaika wa motoni, baada ya kusikia kelele za yule ambaye Amekufa na dhambi hii. Watasema aina kana hadha as-saut, ilikuwa wapi sauti hii? Aina kana hadha as-saut, ilikuwa wapi sauti hii? Wa anta tadhhak wa tafrah wa tamrah, wala wa anta tafrah, na hali ya kuwa wewe ulikuwa ukifurahi, wa tadhhak, ulikuwa ukifurahia jambo hilo, wa tamrah, unastarehe, wapata raha kutokana na jambo hilo, wala turaqibu Allah, na wala hujamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, wala tastahi min, wala hujaona haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umekufa. Leo unapiga kelele. Ndugu zangu katika imani, adhabu alizozieleza Allah subhanahu wa ta'ala, ukiachana na hizi ambazo salaf wanazieleza kuhusiana na janga hili la uzinifu, ni adhabu ambazo hatuwezi kuzivumilia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukayazingatia, tukayafanyia kazi. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakase kutokana na janga hili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal. Allahumma thabbit qulubana ala dinik wa sallallahu ala habibina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salah.